Kwa YouTube na wasalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki na kutende mambo mema in Jesus name. Hubiri nami, hubiri nami, hubiri nami na utabarikiwa sana. Ndaithagia kuhunjia rĩ inyuĩ, nisaidieni kuhubiri minyi wenyewe. Mimi uniachie kazi ya kuhubiri, kazi ya kushare wacha mimi nikuachie. Praise the Lord. Na utabarikiwa. Matendo ni ya Mitume mlango wa 23. Mlango wa 20. Mlango wa 28, samahani. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango wa 28 mstari wa 3. Mara kwa mara katika dunia hii, na uniambie kama sauti yangu iko salama, uniambie kama sauti yangu iko sawa, na utaweza kubarikiwa na Mungu. Mara kwa mara katika maisha tunakuanga na wakati wa kujiuliza maswali mengi sana. Praise the Lord. Kuna watu wanasema hakuna sauti. Haya, niambie sasa kama iko sauti. Haleluya. Haya, niambie kama iko sasa. 1 2, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Bwana asifiwe. Mambo mema in Jesus name. Haleluya, Bwana asifiwe. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Haya, niambie sasa kama tuko sawa. Niambie sasa kama tuko sawa. Tuko sawa, niambie. Niambie sasa kama tuko sawa. Amen. Haleluya. Matendo ya Mitume mstari wa 28. Haya, niambie sasa kama iko sauti. Haleluya. Haya, Matendo ya Mitume mlango wa 23, wa 28 mstari wa 3. Kuna mambo katika dunia hii, kuna mambo katika dunia hii yanaweza kufanyika ukauliza Mungu maswali mengi sana. Lakini nataka nikwambie, mambo yote ambayo wewe hutenda na mambo yote ambayo wewe hufanya, praise the name of the Lord. Mambo yote ambayo wewe hufanya na mambo yote ambayo wewe hutenda, ukiwa ndani ya Mungu, moyo wako ukiwa umeelekeza mbele za Bwana, hata utakiwe mabaya, mpendwa, utazidi kufanikiwa. Utazidi kufanikiwa, utazidi kuendelea, utazidi kupita mahali ambapo watu wengi walidhani ya kwamba hautawahi fika. But let me tell you, utafika. Paulo ni mtu ambaye ananifundisha mambo mengi sana katika maandiko haya. Ni mtu ambaye alitumika kuwaokoa maisha ya watu wengi. Hawakuisha kwenye bahari. Ukirudi katika Mitume 27, hawakuishia katika bahari. Alitumia nguvu ambazo Bwana alikuwa amempa, maana alikuwa anaongea na malaika na kunena na malaika kila mara na kila wakati, na akaweza kuwaambia watu wakaokoka katika shida fulani, lakini punde kidogo wakasahau na matendo mema Paulo aliyowatendea. Na hiyo ndiyo dunia tunayoishi wapendwa. Tunaishi dunia ya kutendea watu mambo mazuri. Tunaishi dunia ya kujikakamua. Tunaishi dunia ya kusimama na watu. Tunaishi dunia ya kuwapea chakula.
Tunaishi dunia ya kuwapea mahali pa kulala. Tunaishi dunia ya kuwasaidia mpaka kuwalipia shule. Tunaishi dunia mpaka ya kulala njaa ndiposa wengine wafanikiwe. Lakini badala ya wasimame na utakatifu, wanazidi kutenda mambo yaliyo maovu. Hebu sikiliza mstari wa 3. Biblia inasema hivi katika 28 mstari wa 3. Paulo alipokuwa akikusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya yule moto, akamzonga zonga mkononi. Paulo ameshika watu mkono, wameshikwa na maji, kuna baridi, na wale aliowasaidia wakakusanya kuni zao na wakaota moto. Wakaota moto, ili hali aliyewasaidia hawawezi wakamwalika katika ule moto ambao wao wenyewe wamejikusanyia. Kuna watu unaweza nunulia mpaka nyama ya kula. Kuna watu unaweza nunulia chakula. Kuna watu unaweza simama nao katika maisha, ili hali utakapokuwa unawahitaji, wapendwa, watakula nyama ili hali unakula ugali na chumvi. Atukuzwe Bwana. Ili hali wewe ulitaabika sana katika dunia, ulitaabika sana katika maisha, ulisimama na wao. Ebu imagine vile ambavyo Paulo anajitolea, vile ambavyo Paulo anavyosimama na wao, vile ambavyo Paulo hapati amani, vile ambavyo Paulo amejikakamua, lakini sasa wamefika mahali wanaweza akisha moto waote, wanaweza akisha moto waote, lakini kualika Paulo tu akaota moto kidogo tu, hata yeye akauke mavazi yake na aache kusikia baridi, hawawezi. Watu ambao wanakunyima mpaka moto, na moto hauwezi ukakusibisha. Hao ndio watu tulio nao katika maisha haya. Lakini hata kama wamekunyima moto, nataka nikwambie mikono yako hakuna mahali imevunjwa. Maandiko inasema wakiwa wanaota moto kona ile, Paulo akakusanya kuni na akaweka moto wake kwa kona hii. Na wakati alipokusanya kuni, zilikuwa ni kuni za ile bamboo stick. Wale watu mnajua bamboo stick. Kuna wakati mwingine huwa tunaenda kuhubiria mahali kuna bamboo stick. Mna pale kwa kina Nise Hope Mochiri pale chini. Paule mzee anakuaga macho ine kama mnaweza kumbuka. Those are the bamboo trees. Na katika zile bamboo trees, zile vijiti vinakuanga na shimo. Sisi tunaitaga mirangi. Sijui nyinyi mnaitanga nini? Sisi tunaitaga mirangi kwa lugha ya kwetu, kwa lugha ya Kikuyu tuitaga murangi. Praise the name of the Lord. Na katika ile hali maandiko inasema hivi, sikiliza nikwambie. Maandiko inasema hivi, kukawa na nyoka amejificha ndani ya zile miti kwa sababu ya baridi. Na wakati Paulo amekusanya kuni, akaakisha moto, haleluya, kwa sababu ya ule joto ya moto, na Paulo ameweka mikono yake namna hii kwa sababu maji imemkausha, maji imefanya mikono yake kugandamana. Paulo anangoja mikono yake ikauke. Biblia inasema hivi, sikiliza. Naye nyoka akatoka. Tunasoma Matendo ya Mitume 28, Acts of the Apostles. Matendo ya Mitume, hebu nione ya Kizungu inasema nini. Matendo ya Mitume 28, mstari wa 3. Tusome vizuri na uniandamane. Leo nataka nikufundishe mwanadamu ni nani. Mwanadamu ni nani? Kwa hivyo ndiposa mimi nakwambia mara kwa mara, shughulika sana na Mungu kuliko kushughulika na mwanadamu. Paulo kama hangekuwa ameshughulika na Mungu, angekufa moyo ile siku na hangehudumu tena.
Mstari wa tatu ya Kizungu inasema hivi. Inasema hivi mstari wa tatu. But when Paul had gathered a bundle of sticks and laid them on the fire, a viper came out because of the heat and fastened itself on his hand. Unasikiliza? Wakati ambapo anaota moto. Na hii ndiyo inakuanga maisha. Wakati ambapo umekusanya tu pesa, unasema sasa nataka kuanzia biashara, kuna kuja a certain viper inakurukia, inarukia pesa zako, inazimeza, na ile biashara unazidi kuiweka na mdomo tu. Nataka nikutabirie, hata kama kutatokea nyoka, una nguvu wewe kuliko nyoka. That spirit of a viper, that spirit of viper ambayo ilitoka wakati Paulo anahitaji peace of mind, aote moto kama wale wengine, jina Bwana litukuzwe, apumzike kama wale wengine. Kumbe yeye mwenyewe anafikiria amefika, shida nayo inamtokea, na wale wako karibu na yeye badala wasaidie Paulo kuua nyoka. Oh, this is getting wonderful. Badala wasaidie Paulo kuua nyoka, ni kucheka wanacheka wakisema, ngojeni muone hii nyoka ikiua Paulo. Usitarajie siku hata moja watu ambao uliwasaidia wasimame na wewe. Wewe tarajia wangoje kifo chako. Amen. Tarajia tu kulipwa mabaya na wanadamu, lakini tarajia kulipwa na mema na Mungu. Atukuzwe Mwokozi. Maandiko inasema ametulia angarao aote moto, ili hali viper ikatokea. Umefanya kazi sana katika maisha yako, imefika ni wakati wa kutulia. Kabla ya kutulia, kunatokea janga fulani, kunatokea viper in your life when you need to relax because you are tired in this life. Umejenga nyumba mpaka umemaliza, umepaka rangi. Unaposema sasa nataka niingie hii nyumba, unasikia hiyo nyumba mahali imejengwa ni barabara, inataka ibomolewe. Mimi nakuja kukutangazia, you have power to silence the spirit of a viper. Uko na nguvu na utatoboa. Maana maandiko inasema Paulo nyoka alipomrukia hapa na akamuua, wakangoja akufe kwa sababu ya sumu ya nyoka. Hii hali hawakuelewa kuna moto hapa na nyoka imeuma miguu, imeuma mikono na imeniginia kwenye moto. Wakati wowote jaribu linakuja katika maisha yako, ni lazima Mungu akuwekee moto karibu wa kumaliza ile nyoka. There was a reason. Kama ingemuua pasipo na moto, oh haleluya, angetaambika na kushindwa nitafanya nini? Nataka nikwambie, kila jaribu ambalo limekuja mbele yako kuna suluhisho ambayo iko karibu na wewe. Maandiko inasema yeye akashika ile mikono. Hebu tusome mstari wa 4. Anasema hivi, wenyeji walipomuona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji ambaye japokuwa ameokoka katika bahari, hakika haachwi kuishi. Those people who you did good things to them, they were waiting for your downfall. Let me tell you, watangoja na kungoja, maana wewe ni zaidi ya mshindi. Are you righteous in the eyes of the Lord? Je, unaogopa Bwana? Je, unasimama na utakatifu? Unatembea katika njia ifaayo? Imagine familia yako wameketi chini na kusema sasa huyu ameachwa na mume wake, ngoja tuone atakuwa akitulingia na nini. Waambie kuna Mungu ambaye anaishi mbinguni. Alifutwa na vile alikuwa anasomesha watoto wake shule ya bei kali. Imagine wamekaa chini, they are discussing you. Ndio wana uwezo wa kukusaidia, lakini hawawezi wakasaidia kwa sababu ya ule wivu uko ndani yao. Imagine Paulo amewaokoa, Kutokana na kifo, na akaomba Mungu, na malaika akamwambia, watu hawa hakuna atakaye kufa sababu yako Paulo. Na kwa kweli hawakufariki, ili hali Paulo anapohitaji msaada kutoka kwao, haleluya, haupati. Wanamlipa mema aliyofanya, wanamlipa na mabaya. Wana uwezo wa kwenda na miti washike yule joka na wamuue. Kuna watu wanafikiria ya kwamba hiyo tatizo ambayo ikemekushika ndiyo itakao kuua. Mimi nakwambia hautakufa. Wanatarajia baba yako atakufa na ugonjwa, wanatarajia watoto wako watakufa na pombe, wanatarajia utakufa na madawa, wanatarajia utakufa na mambo yasiyofaa. Nataka nikwambie kĩrĩa andũ meciragia gĩgakũraga tikĩo gĩgakũnina. Wewe uko kwenye mpangilio wa Mungu na kifo chako hakiko katika mawazo ya wanadamu. Walifikiria Paulo atauliwa na nyoka, kumbe nyoka ni yeye anaiua. Hiyo shida ni wewe utaikanyanga. Hiyo vita katika ndoa ni wewe utaikanyanga. Hiyo divorce ni wewe utaikanyanga. Hiyo kudharauliwa ni wewe utakanyanga. Wale wanafikiria watoto wako wataanza kurandaranda kwa sababu kwa sasa hauko kazi, mume wako hako kazi, biashara zenyu zimesimama, mambo yenyu yamezorotwa, mumenyang'anywa shamba, mumepokonywa sheria zenu, mumepokonywa haki yenu. Nataka niwaambie, we serve a God of a second chance. Na yule Mungu tunamwabudu sio Mungu wa kucheza na yeye. Eh? Sasa wanajitoa pale, wanasema hata kana kwamba Mungu alimuokoa kwenye bahari, mtu huyu ni muuaji. Ni nani alikuwa ameua? Umesingiziwa mambo wewe, ni wewe uliua mume wako. Umesingiziwa ni wewe uliua mke wako. Umesingiziwa ni wewe uliua ndugu yako, ili hali hata haujui kuua mtu inaanzianga wapi. Wanamuita Paulo muuaji, ili hali wao wanasema yeye ni muuaji, ni Paulo aliyefanya wakaokoka. Hawakuangamia katika kidimbwi na hawakuwa wanajua kuogelea. Sijui kama kuna mtu ninanenea. Kuna watu watajoin, kuna watu watakujoin na kile walidharau ndani yako, siku moja watasimama na kusema, na kwa kweli kuna kitu fulani ndani ya huyu mtu, kuna baraka fulani ndani ya huyu mtu. Biblia inasema mstari wa 4 mahali tunasoma, Biblia inasema hivi: wenyeji walipoona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ametoka katika bahari haachwi kuishi. 5 inasema, lakini yeye akamtishia motoni asipate madhara. Yule nyoka Paulo akamshika, akafanya mikono namna hii, akatingiza mikono yake mahali nyoka alikuwa ameuma. Nyoka akaanguka motoni, nyoka akachomeka na moto, ili hali Paulo akaachwa kama amesimama. Watu wa dunia hii hawatoshereki. Sasa wameona, walikuwa wanangoja nyoka imuume, Paulo aanguke, ili hali nyoka atembee. Kikaenda mlama. Paulo akaashiria nyoka kwenye moto. Nataka nikwambie siku ya leo, matatizo yote na mashida yaliyokupindulia macho utayaweka kwenye moto, lakini wewe utasimama. Utasimama katika Yesu. Utasimama katika Yesu. You will stand firm in the Lord because our God is faithful. Na mambo ambayo watu wanakufikiria, wacha wazidi kufikiria. Let them keep on thinking. Wacha waendelee kukuwazia mabaya. Wacha waendelee kukuwazia yaliyo maovu. Mimi najua wewe utashinda. Na usikufe moyo. Na ukitaka kuendelea vizuri na katika maisha hii, wacha kutega masikio yako kusikiliza vile watu wanasema kila dakika na kila mara. Wanasema hii, wanasema no, sijui wanagunugunika, sijui ni. Wewe concentrate with your life. Paulo hakushughulika na vile wanasema.
Yeye alishughulika na vile Mungu anavyosema juu yake na yule Mungu anayemwabudu. Mpango wa shetani ni mmoja. Paulo aache kuconcentrate, awaangalie, asikilize maneno yao, na ndiposa nyoka aendelee kumuuma, sumu iendelee kutambaa ndani ya mwili. Paulo akajua hapana, kile ambacho nitaconcentrate nayo ni huyu nyoka ameniuma, because first I need to deal with this spirit, this viper spirit. I want to deal with it. Wewe wacha kushughulika na watu ambao hakuna siku wanataka uendelee. Antonina Mungai, wacha kushughulika na watu ambao hawataki uone mbele. Shughulika wewe na kile kitu ambacho kimikononi mwako. Amen. Maandiko inasema akaanguka kwenye moto nyoka na akachomeka. Hawatoshiriki. Wakasema sasa, wakasema namna gani? Mstari wa 5, lakini yeye akamshikia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini. Hiyo ndiyo akili ya mwanadamu. Hiyo ndiyo akili ya mwanadamu. Wakati umeshikwa na tatizo, wanaona mabaya juu yako, wanaona kushindwa, wanaona haufai. Wacha nikwambie, utasimama, eh? Utasimama, utajenga, utaishi kwako, utaweka biashara, utaolewa, utaoa, utanunua gari, utajibeba, watoto wataenda Ulaya, utakula green card, utapata vyeti, kwa sababu vile wanavyokuwazia hauko jinsi hiyo. You are something else. Unstoppable grace is upon you. Wakasema sasa ngoja muone akianguka akufe. Wale wote wamekugojea ukufe, watangoja mpaka walale, na wakiamuka asubuhi wakupate bado umesimama. Don't give them a damn. No. Virginia Macharia, Martin Kariuki, watangoja sana. Kuna mijengo imesimama hapa. Wanasema tutaona atajenga lini. Alikuwa anatulingia huku. Waambie ni kupumua unapumua. Paulo ni kupumua alikuwa anapumua. Ili hali wanasema sasa muone atafura. Tunangoja afure aanguke akufe. Haukufi. Wala hakuna plani zako zinakufa. Kusimama ni tofauti na kufariki. Kulala ni tofauti na kufa. Amen. Hivyo ni vitu mbili tofauti. Wanangoja. Wamemuita muuaji. Haijalishi umebatizwa majina mangapi, Lucy Mwaura. Haijalishi umebatizwa majina mangapi, Jenny Kaduthu. Waboi, Gracious Gift. It doesn't matter. Mimi nataka nikwambie, as a man of God, wewe haulinganishwi na kitu. Ungejua vile wewe ni wa dhamana. Si uwatag. Kuna mtu anasema nasikia kuwatag. Yes, tag them. Call them here. Tuwapatie the full dose of a full person. Usishinde ukilialia ukisema oi Ngai, nilisaidia fulani, sasa angalia vile amenifanyia. Wewe sio wa kwanza. Paul ako hapa. Your enemies will never ever win those battles that they keep fighting you day by day. You are going to win and they are going to witness. Wataenda kuwitness na kuongea na midomo yao na kusema kwa kweli Masebase, huyo ni mtumishi wa Mungu. Watasema siku mamake John, that woman is a woman of valor. Watasema Martin Kariuki, he is a man of wisdom. Watasema kwa sababu hautakubali kubadilisha mawazo yako na kuwezwa na maneno ya watu. Watu wanaweza fanya uende ukawekwe maji na wewe sio mgonjwa. Yvonne Muhango, watu wanaweza nena maneno ya kwenu mpaka usikwe na depression, uende ukawekwe maji na wewe sio mgonjwa. Watu wengi sana wanazuia watu kuona mbele. Walizuia Musa kufika katika nchi ya ahadi mpaka akashika the 10 Commandments, na ni wao walikuwa wameenda kutafutiwa 10 Commandments wazifuate. Haikuwa benefit ya Moses. Akawapata, akakasirika, akashika maagano ya Bwana akayawegesha chini. Ni mara ngapi wewe umekosa kufika mahali katika hatima yako? Eti watu watasema, eti walisema.
Tiga kurira, wacha kulialia kwa sababu ya hawa watu. Paulo, maandiko inasema Paulo wakamgoja. Hebu sikia vile wanasema katika mstari wa ngapi? Wa sita. Wao wakadhani ya kuwa atavimba. Ni kudhani wanadhani. Ndugu yangu Stephen Mairongi, my chairman, ni kudhani watadhani, wakadhani yeye atavimba. Hey, hey. Wanadhani wewe utafilisika, wanadhani utawekwa ndege uletwe Kenya, watadhani watoto wako hawatasoma, wanadhani hautawahi olewa, wanadhani hautawahi oa, wanadhani hautawahi beba watoto, wanadhani hautawahi pata baraka zako. Hiyo ni kudhani kwao, sio kudhani kwa Mungu. Hallelujah. Can somebody say amen? Mimi niliachana na hizo tu battles battles. Wakati nilijua ligi yangu sio hii ligi ya upuzi. Paulo akajua this is not my league. I cannot read people. Eh? Then ni mawazo yangu na akili zangu ni concentrate na wao. Mimi I am the commander in chief. And even now when they are talking rubbish, they need me to continue with their journey. Because isipokuwa moto wanaota, where else do they know? Kuna watu wanakuongea na bado wanangoja wewe, ni wewe utawashika mkono. Ni wewe tu, hakuna mwingine. Na venye wameongea, wameinua mdomo juu, wanaongea maneno isiyo na kifani, wanaongea maneno isiyo na mwelekeo, wanasema sijui nini, wanatenda sijui nini. Let me preach it here. Let me tell you, those people who persecute you, they will follow you because you are the one to lead them. Na utawaambia hii njia ndiyo tutakayofuata. Na kama hawatafuata njia zako, ni guturura meguturura. And I am talking as a man of God. Na ndiposa wanaendanga, wanaendanga, unaona Kasimu. Jenny, mama yetu anasema nataka kuongea na wewe. Mumenyenyekea sasa kama paka. God will humble them so they may understand the anointing that you have. Na hiyo hiyo midomo ndio itakayotoka. Hiyo hiyo tutaona hapa kwenye Biblia tu. Hiyo hiyo midomo ndio inayonena kinyume mbele zako, itanena mambo yafaayo. Pana cheza na Mungu mpendwa. Our God is so faithful, Esther Isaac. Our God is so faithful, Zwazimeli James. Kile kitu Mungu anachukia sana ni mtu wa kufa moyo na mtu wa kuconcentrate na the dream about us. Joy Karimi, wale wanakuzuia huwezi ukaendelea mbele, wale wanakuwa kinyume na wewe, Mungu hapendi. Mungu anapenda wewe uconcentrate na mahali unaelekea, uconcentrate na safari yako. Jisomee neno la Bwana ulifahamu. Nilikwambia tumefika mahali wachungaji wananyoroshwa makofi. Sijui kama mliona kwenye mitandao. Pastor aligongwa kofi akisema fire. Fire ni kusema nini? Alinyoroshwa na mama mwingine, huyo mama ni kama Jet Li. Na tumefika hapo na tutafika na mtazidi kupata masaibu kwa sababu watu wametoka katika mafundisho ya kweli, wanasema fire. Wapi katika Biblia kumeandikwa fire? Which Bible do you read? Ni mahali sasa hapa Paulo, ni wapi Paulo anasema you snake catch fire? Yeye anafanya mikono namna hii, joka inaanguka kwenye moto. Mtawajua kwa mazao yao. Biblia inasema namna hiyo. Mtawajua kwa mazao yao. Na imefika wakati Mungu kuanika watu. Na wataanikwa kwa njia zozote zile. Ngoja tu subiri. Ungoje na usubiri sana. You will see. What God is so faithful. Wanasema hivi, mstari huu unanifurahisha. Mstari wa 6. Wao wakadhani ya kuwa atavimba. Wote wale ambao wanadhani, wanakudhania mabaya, wanakudhania maovu, wanakudhania utaangamia. Mutangoja sana maadui zetu. Mutangoja Bwana. Mutangoja na mutashuhudia mkikuja harusi yetu tukule mshere. Na ukikosa kukuja mapema hata hiyo mchere ukose. Jina la Bwana litukuzwe.
Anasema hivi, wao wakadhani ya kuwa atavimba na kuanguka chini kwa kufa ghafla, na wakisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka. I declare a turnaround in your life. Walipongoja sana haanguki, hakuna madhara Paulo anayopata. Sasa wakabadilisha akili. Kuna watu mwezi huu ambao tumeanzia leo watabadilisha akili zao na kusema kwa kweli, Elizabeth Mwangi, kuna Mungu anayemwabudu. Jina la Bwana liinuliwe. Mwezi huu na mtaniambia, there are those people who ambao watawapigia simu na kuwaambia nataka tukue na reunion. Kuna mtu alikudharau, kuna mtu alikuacha tu bure akidhani utapokea mabaya. John Lemaina, kuna mtu alikuacha akidhani utapokea mabaya. Yeyote aliyofanyiwa hayo, wewe uliyenyamaziwa bure, hakuna kitu ulifanyia mtu. Mimi natangaza a turnover in your life in Jesus mighty name. Sio wewe utabadilisha, matendo ya Mungu juu yako ndiyo itakachofanya wabadilike na waseme kwa kweli mtu huyu ni mtu wa Mungu. Waseme kwa kweli this man was right, this woman was right. Sio kwa sababu umewahonga, ni kwa sababu nguvu za Bwana zimedhihirika juu yako. Kwa sababu nguvu za Bwana, hamunielewi? Kwa sababu nguvu za Bwana zimedhihirika juu yako mpendwa. Mereshix, kwa sababu nguvu za Bwana zimedhihirika juu yako. Kuna nguvu za Bwana zinazodhihirika juu yenu wapendwa, na kile mtakachokipokea ni utukufu na baraka za Bwana. Wakageuka wakasema namna gani? Hakuna siku watageuka na kunena maovu tena juu yako, maana Mungu naye muabudu ni Mungu mwenye utukufu. Mungu naye muabudu ni Mungu mwenye baraka. Wakageuka wakasema namna gani? Wale walio kusema hauzai, utakapobeba mimba watageuka na kusema sasa umebeba mimba. Waliosema hautawahi faidika, ile faida Mungu ataleta juu ya maisha yako itafanya wasimame na waseme, hey, amefaidika. Mdomo shangu pole, kwa sababu nilisema kinyume, kumbe I was saying the opposite. May your enemies in Jesus' mighty name join your way because of our God. Usirudi kutetemeka, usirudi kukufa moyo. Walisema, waliongea, sijui nini, sijui nini. Why can't you wait upon the Lord? Ni kwa nini hawezi ukangoja Bwana? Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 28. Tumeanzia mstari wa 3. Kuna mtu naona anauliza. Haleluya. Hebu tusome hapo. Walipoona, turudie hiyo mstari na tamu sana. Mstari wa 6. Wao wakadhani ya kuwa atavimba na kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakisha kumwangalia sana. Wamekuangalia kwa muda uangamie. Wakisha kumwangalia sana. Wamekuangalia kwa muda sana ufail. Wamekuangalia kwa muda sana ukose kutimia mahali ambapo unaelekea. Wamekungojea kwa muda sana ukose kuendelea. Na wakisha, oh hallelujah, this is great. Na wakisha kumwangalia sana, hawakuangalii ufanikiwe. Wamekaa tu chini, wametega macho yao na masikio yote, wamekondoa macho karibu itoke, tunataka anguke akufe. Hiyo hiyo midomo iliyosema utakufa, hiyo hiyo midomo ilisema utadipotiwa, hiyo midomo ilisema uko na kesi utafungwa, hiyo midomo ilisema hautawahi fanikiwa, hiyo midomo ilisema ndugu zako watakufa na pombe, wataangamia na madawa, watapigwa marisasi kwa sababu ni wezi. Sikiliza nikwambie kama mtumishi wa Bwana, hiyo hiyo midomo itafunguka na kunena mema juu yako kwa sababu ya vile Mungu atakavyojidhihirisha katika maisha yako.
Kuna wimbo tunachezanga hapa unasema, nitetee Mungu wangu, adui zangu wanataka kuniangamiza. Bwana asifiwe sana. Hata wapange kukuangamiza, wewe hauangamii. Unaangamia kwa nini? Aliyekuumba ni yeye ako na mpango wa kukuangamiza, wala sio mwanadamu. Wakageuka. Nimekutangazia mwezi huu, kuna watu watakaogeuka na kuja kwako. Kuna watu watakapogeuka na kukuingililia. Kuna watu watakaogeuka na kukujoin. Huyo mzee alikuacha akaenda kwa kidoshodosho, ile mambo atapata kwa kidoshodosho, atarudi huko bio. Na sasa akirudi atasema vile unataka, atatenda vile unataka. Jina la Bwana liinuliwe. Biblia inasema hivi, andiko inasema hivi, walipopata ya kwamba alimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Kwa hivyo kuna watu katika maisha haya walikuita majina machafu, lakini wao wao ndio watakao kuita majina mazuri. Walisema ni muuaji. Reverend James Kega wa Mwea walisema yeye ni muuaji. Sasa wao wao wamesema ni Mungu. Ninaomba Bwana akaweza kujidhihirisha juu yako. Ninaomba milango ikaweza kudhihirika juu yako. Wewe endelea na kuomba, endelea kusimama na utakatifu, endelea kumtafuta Bwana, endelea kumtafuta Mungu. Mimi nakwambia na ninakuelezea nikiwa chini ya uwepo wa Bwana, kuna watu wanarudiwa na watu waliowaongea machafu, na zaidi ya hayo kuna watu wanalipwa mali yao walionyang'anywa na watu, kwa sababu Mungu yule unamwabudu atawalazimisha kufanya hiyo kwa uwezo na utukufu wake Bwana. Praise the name of the Lord. Usijaribu kukufa moyo, usijaribu kukata tamaa mpendwa, usijaribu siku ya leo moyo wako kuinama tena. Usilale usingizi kwa sababu ya watu fulani walisema. Paulo walimnena sana, lakini kando na kunena Paulo, kando na kumzungumza sana, kando na kushikana na kusema huyu mtu ni muuaji, hata kana kwamba aliokoka kwenye bahari, sasa nataka mkae chini muangalie akikufa. Walingoja wakangoja, hakufi. Walingoja hangamii. Walingoja hapati madhara. Walingoja havimbi. Walingoja ili nyoka ndiye aliyeishoma, badala ya nyoka imudhuru, yeye ndiye aliyedhuru nyoka. Utadhuru majaribu yote yatakayosimama mbele zako, kwa sababu una uwepo, kwa sababu una nguvu, kwa sababu una utukufu. Kuna kile ambacho Bwana amekidhihirisha juu yako. Usiogope, usiiname. Nilikuwa nimekuja nikutie moyo, nikwambie bado kaza mshipi, kaza mshipi na uongeze valio yako, kwa sababu wanakuja kukutafuta. Waliokutukana, waliokudhihaki, waliokusukuma kando, sasa wanakuja kuingia polepole kwa kuona ule utukufu Mungu alikupa. Walikuacha umenyolewa, sasa uko na nywele ya bei kali. Walikuacha ukitembelea Rabagoma, sasa unatembelea Goyohage Thieko. Hey, our God is so faithful. Alikuacha ukiwa unanyolewa, sasa hii unadunga nywele ya bei. Wanashangaa sasa huyu mtu sasa ndio watakuja kukwambia, "Ai, si tuonyeshe mahali unaenda kazi. Si tuonyeshe, unaweza kutuonyesha njia ya kwenda huko Dubai. Unaweza kutuonyesha njia ya kwenda huko Saudi Arabia?" Kwa sababu waligoja urudi maiti. Waligoja uende uumwe na viper ambayo ni Mwarabu. Waligoja uumwe na viper Waiguru. Hakukuuma. Mlienda mkasikilizana. Anakupa ruhusa mpaka anakuambia nataka twende Kenya alafu turudi. Anakupembeleza mpaka kama mtoto anasema tafadhali ukienda Kenya urudi. Mlisikizana.
Sasa wanakuambia si unionyeshe njia ya kwenda huko. Wewe tumia hiyo mdomo yako. Ulinitakia mabaya, lakini yale mabaya uliyonitakia Mungu alibadilisha. Maana asema ataweka mbele, ataweka meza mbele ya watesi wetu. Mimi nafurahia kanisa la Pillar of Heart Worldwide Church kwa sababu kama kuna watu wanakaza, wanafanya kazi mahali kuna amani, hata kama ni Uarabuni, niliwaonyesha kushika territory na kujua ya kwamba you have power and authority katika hizo nyumba. Leo hii kila mtu ananiambiaga, "Pastor, huyu mama amenisikia kama kitu ingine, huyu mzee amenipenda kama kitu ingine." You are the boss of that house. Wanakuulizaga tunapika nini? Imagine mpaka niwe unajua the timetable. Niwe unajuaga leo niliona sijui kama ni nani, niliteresia kiari ama ni nani, niliona akipika vitu vingine. Anapika uga kubwa alafu anakatakata, sijui anaweka nini ndani, anafuga fuga hapo. Ni wewe unajuaga kile watakula kwa sababu ulijua you have the power and authority over that house. Praise the name of the Lord. Watakuja kukuangalia, watakuja kukutazama in Jesus name. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. You are the governor of that place and the woman rep of that house. Wewe ni woman rep. Baka mzee hatakagi kusikia mama akikupigia kelele kwa hapana, ni kiorori. Unauliza huyu msichana ni anakufanyia kazi mzuri, anaangalia watoto na wewe ni kelele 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 kelele. Hii kelele yako itakuua. Imagine you are causing chaos in that house. You have power and authority. Mbona nyinyi mnacheza Bwana? Those are the things ambazo unapaswa kuhesabu baraka. Eh? Wengine hapa ni nurses wako Ulaya, wanaduga daktari, wanaduga mzungu sindano. Najua mimi sijui kama mnajuaga hii neno vile inaenda. Wewe unadugaga mzungu sindano, unamwambia wewe mzungu, I am the nurse here. Teremsha hiyo suruali. Unamduga mzungu. Na wewe ni mweusi. Na walisema hawa watu weusi wanakaa nugu. Kwa hivyo nugu has got power and authority ya kuduga the white. Si hata yeye ni white man. Bwana asifiwe. You have to get the revelation of the word of God. Pana bebwa bebwa hapo, mtu anasema sijui ziliendaga zilitamkaka. Unapaswa ukikuja Kenya, unakuja hapa kama umetoka Saudi Arabia, unakuja hapa kama mtu ambaye ametoka Europe katikati, because of the power and authority that you have in that place. Walingoja sana ukufe, walingoja sana uteseke, walingoja sana deportation. Sasa wanaona umejenga nyumba ya mawe, hawana adabu akikuja kukimbia kimbia hapo kuingia kwa hiyo nyumba. Amen. We have power and authority. So wakasema kumbe huyu ni Mungu. Waliita Paulo Mungu na walimuita muuaji. Haijalishi majina gani uliobatizwa, lakini katika mwisho wake watakuita landlord. Watakuita the plot owner. Praise the name of the Lord. Watakuita mbarikiwa kwa sababu umetii sheria za Bwana, umetii sheria za Bwana, umetii neno la Bwana, umemfuata yeye. Haijalishi, haijalishi, haijalishi. Jina la Bwana litukuzwe. Tuzidi kusimama katika utakatifu. Nimekuwa nikiwahubiria righteousness exalts a nation, but sin is a reproach. Kwa hivyo zingatia kuwa mtakatifu, tembea katika hali ya Bwana, tembea katika usafi wake, atakushindania, atakupigania. Hebu tuombe. Nakushukuru sana mfalme wa mbingu na hata nchi kwa sababu ya neno lako lile ambalo umetupa siku hii. Utukuzwe na uinuliwe milele. Wewe ni mwamba uliye mwema na wewe ni Mungu wa utakatifu. Uzidi kuinuliwa Bwana, uzidi kutukuzwa. Nakushukuru sana kwa sababu kuna kile ambacho umekiandaa siku ya leo. Kuna neno ambalo umeniandaa Bwana kwa sababu ya wapendwa wako. Umewahudumia, umewanenea. Kuna wale walikuwa wameinama, walikuwa wamekosa mwelekeo, Walikuwa wamekata tamaa, but they have known today wao ni watu wa umuhimu sana, kwa sababu wanakutarajia, wanakujua, wanakupenda. Wewe ni Mungu wao. Wainue Bwana, kwa sababu na nguvu na utukufu. In Jesus name tumeomba na kuamini. Tuseme amen. You say amen with a loud voice. Let your enemies be ashamed. Wacha maadui zako wataabike, wacha waone shida, wacha wajue wewe unamwamini Mungu. Concentrate with what you are doing. Usipatie masikio yako attention to the other people. Usikubali namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Mungu aweze kuwabariki na awatende mambo mema. Hii ni ile wiki mimi huwa ninawasumbua sana kwa sababu ya kunisaidia kulipa nyumba ya Mungu. Kama uko hapo, you are the pillar. Wewe unakuanga ni pillar ya kusimama na kazi ya Mungu. Tafadhali wiki hii, Sunday ni tarehe 4, Jumatatu ni tarehe 5, tunalipa kanisa. Tafadhali kama wewe huwa una partner na mimi kulipa kanisa, kulipa nyumba ya Mungu, tafadhali fanya vile na utabarikiwa. Nambari yangu ya simu unaijua, 0720 247 136. Wacheni tusaidiane hii kazi ya Mungu, nami najua kuna siku moja ambapo sitakuja hapa na kuomba, kwa sababu Mungu atakuwa ametupatia shamba na plot tumejenga, na itakuwa ni jambo la umuhimu. Nambari zangu za simu 0720 247 136. Wale mko YouTube, God bless you so much. Wale mnakuja kusikiliza ibada hii baada ya hapa, mbarikiwe sana. Mungu awainue na watende mambo mema. Silent listeners, may God bless you in a mighty way. Ninawapenda, Bwana awainue. Tuko na mgeni, nataka nibadilishe hii microphone na ndiposa aweze kukuja hapa kutusalimia. Tukimjua ni mshirika wetu wa Pillar of Heart Worldwide Church. Ametutembelea leo, tumekuwa tukiongea na simu, atusalimie, tumjue, tumfahamu, tumuelewe, pia wewe umjue na umfahamu, na itakuwa ni jambo la baraka. Karibu sana dada yangu, unapokuja kusalimia.